Ni jambo gani kubwa linakwenda kufanyika tarehe 14 ambalo litamhusisha msanii Zuchu? Nimeuliza hivyo kwa sababu sasa hivi ukipitia ukurasa wa Instagram wa msanii KHADIJA KOPA ambaye ni mama yake na Zuchu, kuna ujumbe ambao ameuandika pale kumuhusu Zuchu, na ujumbe ambao umeleta maswali mengi sana, na watu pengine wanajiuliza hiyo tarehe 14 ambayo mama yake Zuchu, hapa nikimaanisha KHADIJA KOPA, ameiandika, kuna nini? Ni tukio gani kubwa ambalo pengine limezungumzwa hapa na kwenda kufanyika tarehe hiyo? Mama yake Zuchu ameandika, Zuhura mwanangu, nimekulea kwenye maadili na najua wewe ni binti mwenye maamuzi sahihi, na mimi kama mama yako niseme sina budi kukusapoti. Tarehe 14 naenda kuwa siku yako kubwa. Hakuna mwanamke asiye na ndoto kama hii. Mwenyezi Mungu akusimamie, najua hutoniangusha. Siku hii isiwe tu siku yako kubwa duniani, basi pia ikawe ndio mwanzo wa maisha yako mapya yenye furaha. Mwenyezi Mungu akulinde kiziwanda changu. Amin. So huu ni ujumbe ambao KHADIJA KOPA ameuandika kwenda kwa mtoto wake Zuchu, akimtakia siku njema hiyo siku ya tarehe 14. Na Khadija anasema kwamba anaamini kwamba Zuchu hatomuangusha, japokuwa hajasema ni mwezi wa ngapi, lakini amesema tarehe 14, na tunaelewa mwezi wa pili tarehe 14 ni siku ya wapendanao. So pengine Khadija amemaanisha tarehe hiyo ya wapendanao, hao ni tarehe gani ambayo pengine ameimaanisha hapa, kwa sababu ukisoma katika ujumbe wake hajaweka mwezi, ameandika tu tarehe 14. Na katika ujumbe huu ambao ameandika Khadija, utaona hapa amesema hakuna mwanamke asiye na ndoto kama hii. Na ukiuliza wanawake wengi ndoto kubwa ambayo wanaitamani pengine kuitimiza au kuipata ni ndoa. Asilimia kubwa ya wanawake wanatamani sana kupata ndoa au kuolewa. Ni ndoto ya kila mwanamke anatamani kulifanya hilo. Na ukiacha hapo, tumeona kuna mengi yanazungumzwa kumuhusu Zuchu kuwa na mahusiano na Diamond. Lakini pia kama unakumbuka juzi Juma Lokole aliiweka wazi kwamba Diamond na Zuchu mahusiano yapo, unajua zile. Na ukipitia pia komenti za watu wengi wanasema pengine inawezekana mpaka ndoa ikafanyika, yani Diamond akaja akamuoa Zuchu. Yamekuwa akizungumzwa sana mtandaoni kwamba ni hivyo mahusiano, wengine wanasema ndoa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekiandika hapa KHADIJA KOPA kinazidi kuacha maswali kwa mashabiki wengi, kwa sababu pia ukisoma ujumbe wake ni kama vile hajaweka wazi ni nini na ni kitu gani pengine kinakuja kufanyika tarehe 14, japo pia hajaweka mwezi, lakini naamini watu wanaweza wakajiongeza wakadhani pengine ni mwezi wa pili tarehe 14 kwa sababu ni siku ya wapendanao, unajua. Lakini pia nilikuwa napitia kwenye page ya Instagram ya Zuchu na nimekuta hapa hii aliposti masaa 16 aliyopita hapa, akaandika Valentine hii itakuwa kipekee sana kwangu, I can't wait. Naona. Alafu Juma akaandika hata kwangu. Then vile vile kuna post nyingine hapa akaposti tena akasema naomba Mwenyezi Mungu aniongoze kufikia siku hii kubwa kwenye maisha yangu. Alafu kwenye cover hapa ameposti cover hii ambayo ina maneno yanasomeka, mwambieni Valentine hii itakuwa kubwa na ya kipekee, tarehe 14 mwezi wa pili. Alafu hapa kuna kama kijikopa hivi, unaona. Kwa hiyo ukipitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Zuchu anasema mwambieni Valentine hii itakuwa kipekee sana kwangu. Lakini pia ukiangalia kwenye ujumbe wa mama yake ameandika tarehe 14 itakuwa ni siku muhimu sana kwa mtoto wake. So tarehe 14 mwezi wa pili kuna nini kinakuja kwa Zuchu, kwa hiki ambacho kimepostiwa hapa kwa upande wa Zuchu, lakini pia kwa hiki ambacho amekiandika KHADIJA KOPA. Kwa hiyo ni ujumbe ambao ameuandika hapo umeleta maswali mengi sana kwa watu. Je, ni kitu gani ambacho pengine KHADIJA KOPA amekimaanisha hapa? Ni jambo gani kubwa pengine litafanyika likimuhusu Zuchu tarehe hiyo? Labda nikusomee maoni ya watu kwa hiki ambacho amekiandika KHADIJA KOPA kwenda kwa mtoto wake, nione pia watu wana maoni gani kwa hiki ambacho kimeandikwa hapa. Kwanza kabisa nimeona comment ya Babu Tale ameandika mama katoa neno na neno likawe neno hiyo tarehe 14. Nikaona Zuchu amekuja kumjibu Tale na kumwambia amen. Lakini pia Zuchu mwenyewe amekuja hapa na kumwambia mama yake amen, amen, asante mama yangu. Lakini pia nimeona comment ya Riyama Ali amekuja na kuweka tu viemoji vya mikono kushukuru, lakini pia na emoji za kopa. Lamata Lea ameweka emoji za kopa. Juma Lokole ambaye juzi alisema mahusiano yapo kati ya Zuchu na Diamond, ameweka emoji za kopa. Yes, huyu mwingine ameandika kuna kiki inatafutwa hapa ya albamu ya Mondi. Baadhi ya watu wanaamini pengine kuna kitu kinatengenezwa kama kiki hivi ili kubusti mambo yaende, lakini pia mwingine ameandika tumeshaelewa nini, alafu akaweka emoji za kucheka. Huyu ameandika ikawe heri kwake katika ndoa na kupiga makofi, yani kupongeza kwa hiki ambacho kimeandikwa hapa. Huyu ameandika video inatoka. Huyu mwingine ameandika ndoa au shabiki mwingine hapa ameandika du, kumbe kweli haya bwana. Wengine wanasema mambo yamekuwa ni kweli, ishu ya ndoa. Yes, huyu mwingine ameandika mashallah mama angu. Mwingine ameandika hata kama kakua maneno ya mama ni dawa, hongera kwa kuwa na wajibu kwa mwanao. Shabiki mwingine ameandika uwi anaolewa. Huyu shabiki mwingine amekuja hapa na kusema mama naomba mwaliko, anaomba mwaliko. Kama nilivyokuambia, wengine wanadhani pengine hiyo tarehe 14 itakuwa ni tarehe ambayo Zuchu anaolewa. Huyu hapa ameandika wacha we, tushapata shemeji yetu. Mwingine amesema alivalishwa Wema, hapa akimaanisha pete, kwa sababu kama unakumbuka kipindi kile Diamond yupo katika mahusiano na Wema, alimvalisha pete lakini ndoa haikufanyika. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wanadhani pengine tarehe 14 ni tarehe ambayo Zuchu atavalishwa pete, na wanasema kwamba haitakuwa kwake ni wa kwanza kwa sababu hata Wema alivalishwa. Kuna mmoja hapa amezingua kidogo, anasema mimi kama ex wa Zuchu naomba nikutakie baraka na nimekubali kwa moyo mmoja, but I miss you. Ex wa Zuchu amejitokeza naye. Huyu mwingine ameandika mchongo. Huyu hapa kaandika nyimbo. Naona wengine wanafikiria kuna nyimbo labda inakuja hapo. Mwingine kaandika mama kama mama. Huyu amesema wambea tuambiane jamani, kuna nini? Huyu hapa ameandika Mondi anakula kisha anapiga chini dunia hii, alafu akacheka. Shabiki mwingine akaandika ndoa inanukia hariri, alafu akaweka na emoji za kopa. Huyu hapa amesema jamani, kumbe kweli anaolewa, da raha sana. Mwingine akasema hayawi hayawi amekuwa, ukawe mfano wa kuigwa huko, usimwaibishe mama yako tafadhali, sikio la kusikia uwe nalo, mdomo wako wa kula na kuomba passion kwa Mungu. Huyu hapa ameandika anaenda kutambulishwa na Mondi na sio kuwa mkewe. Mwingine ameandika he, vipi ndio kuvishwa pete au? Anauliza hapo. Huyu akasema video ya Mwambieni inatoka. Wengine wanafikiria ngoma yake ya Mwambieni inatoka video yake. Huyu amesema oho, ndoa tena siku ya Valentine na mzee baba Mondi. Kwa hiyo utaona kwa asilimia kubwa hapa mashabiki wanadhani inawezekana kwa asilimia kubwa ikawa ndoa, lakini pia kuna upande mwingine wa mashabiki wanadhani hii itakuwa ni kiki inatengenezwa tu, labda kuna kazi inakwenda kuachiwa, labda ni video ya ngoma yake Mwambieni. Lakini pia kuna baadhi wanasema labda inaweza ikawa ni maandalizi ya album ya Diamond. Kwa hiyo kuna mazingira fulani hivi yanatengenezwa, lakini ndio hivyo tena. Mama yake Zuchu KHADIJA KOPA ameandika ujumbe huo na kumpa kama usia mtoto wake, lakini pia hapa amesisitiza kwamba hakuna mwanamke asiye na ndoto hii, na ukiangalia asilimia kubwa wanawake wengi ndoto yao kubwa ni kuolewa. Kila mwanamke anatamani pengine kupata ndoa, na hapa ukisoma ujumbe huu utaona kabisa kama vile kuna mazingira fulani hivi ya mama kumpa wosia mtoto wake kwamba anakwenda kuolewa na anamtakia pengine baraka tele katika jambo hilo. Labda nikuachie wewe uniambie kwa hiki ambacho amekiandika hapa KHADIJA KOPA kwenda kwa mtoto wake Zuchu, unafikiri pengine ni kitu gani kinakuja mbeleni? Hiyo tarehe 14 ni jambo gani kubwa pengine ambalo linakwenda kutokea kwa Zuchu? Niambie mtazamo wako ni nini, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia SNS.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.